Tena katika siku nyingine njema. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa katika UtenziwaUhakika wa siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema walioneemeshwa kufanikiwa katika kila kazi njema. Walioneemeshwa kufanikiwa katika kila kazi njema. Oh, haleluya. Andiko la ufunguzi ni kutoka katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 9 mstari wa 8 ambapo inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila kazi njema au katika kila tendo jema. Haleluya, haleluya. Maana Mungu anaweza kujaza neema kwa wingi wake. Mchungaji anaanza kusema kila Mkristo ana neema ya kufanikiwa katika kila kazi njema. Hey. Mstari wetu wa ufunguzi unasema Mungu anaweza kuzielekeza neema zote unazotaka kwa ajili ya chochote katika maisha haya, kiasi hata usipungukiwe katika ufanisi au uwezo. Haleluya. Umestahilishwa kwa kazi yoyote. Hii ndiyo maana ya kuwa na riziki za kila namna siku zote. Unao ufanisi wote, ujuzi wa kipekee na uwezo unaotakiwa kwa ubora katika mambo yote. Oh, haleluya. Ukiwa na maarifa haya, hauwezi kusema mimi si chochote, mimi si lolote, mimi nabangaiza tu katika maisha. Hapana. Umewezeshwa. Kuna neema ya pekee, kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. Mchungaji anaendelea kusema neno lililotafsiriwa kuwa na riziki katika mstari wetu wa ufunguzi ni neno la Kiyunani ambalo linaitwa auterikia, ambapo huashiria hali ya utoshelevu ambapo hauhitaji msaada au mbadala. Mungu anakupa maisha yaliyojitosheleza sana kiasi kwamba u ufanisi sana, maridadi, mwenye uwezo kiasi cha kutokuhitaji msaada. Fikiri, ona na uishi kutoka katika mtazamo huu wa uwezekano pasipo ukomo na fursa zisizo na mwisho. Haleluya, haleluya. Tunaye anasema fikiri, ona, ishi kutoka katika mtazamo huu wa uwezekano, uwezekano usio na kikomo, fursa zisizo na mwisho. Haleluya. Naona kwa nini hutaki kumwonea wivu jirani yako au ndugu, kaka, jamaa, rafiki, mfanyakazi mwenzako au mfanyabiashara mwenzako? Kwa sababu una fursa za kipekee ziko. Unahitaji kushindana na wengine. Unayo safari yako ambayo Bwana amekuandikia, na ni safari bora yenye utukufu mwingi sana. Mchungaji anaendelea kusema umeneemeshwa kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako. Haleluya. Kazi yako, familia, taaluma na shughuli za kila siku. Umeneemeshwa. Maana una neema ya kipekee, una nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako, ambayo inafanya kila kitu kionekane na kifanyike kwa wema na kwa uzuri kwa ajili yako huko nje. Ndio maana neema hiyo. Mchungaji anaendelea kusema katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 3 mstari wa 5 inasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Neno utoshelevu wakati huu hutokea katika neno lingine la Kiyunani linaloitwa hikanotes, lenye kumaanisha ufanisi, kuwa na vigezo vya kutosha kuweza kuwa tayari kwa kazi. Hiyo ndio maana neno hikanotes. Haijalishi changamoto unayokutana nayo maishani, ile changamoto itakuwa kama mkate tu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na mkate maana yake unafanyaje? Mkate unaula. Una ufanisi wa kuzimudu au una uwezo wa kumudu hizo changamoto. Kwa changamoto ni sehemu ya maisha, ziko pale kufanya kuwa bora, kuwa mshindi zaidi, kuwa na utukufu wa juu zaidi. Oh, haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, si ajabu Paulo aliweza kutamka kwa ujasiri katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 kwamba nayaweza mambo yote katika yeye, katika Kristo anitiaye nguvu. Kama ulichaguliwa kwa jambo fulani, hakuna haja ya kujiuliza kama unaweza kulifanya hili au la. Hapana. Ufanisi wako u katika Mungu. Umewezeshwa kipekee kuishi, Kupita kawaida kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usijione wewe ni hivi hivi tu, wewe ni kawaida tu kwamba basi maisha yangu ni hapa hapa tu, mimi siwezi kwenda mbali, mimi siwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwamba umewezeshwa kipekee. Nguvu ya Mungu iko ndani yako inafanya kazi. Neema yake inaonekana kupitia wewe. Pia anasema, anamalizia kwa kusema, hata sasa tangaza, ninafanya mambo makuu yatokee. Mambo mema hutokea kwangu na kupitia mimi. Mimi ni bora. Nina maisha bora kwa sababu nimeneemeshwa kuzalisha ubora. Haleluya. Ahimidiwe Mungu. Hebu fikiria hii ikiwa ndio mtazamo wako na fikra zako kila siku. Kama ulikuwa hujawahi kufanya hivyo, anza kufikiri hivyo kuanzia leo. Baada ya kusikiza utenzi huu, kutazama utenzi huu, anza kutamka na kuzungumza katika mantiki hii, sababu huu ndio mtazamo wa Mungu, ndio wazo lake kwako, ndio fikra yake kwako. Amen. Naomba tufanye hii sala pamoja. Sema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunipatia neema ya kufanikiwa katika kila kazi njema. Mimi ni bora, nina maisha bora kwa sababu nimeneemeshwa kuzalisha ubora. Hey, haleluya. Nguvu yako ya kiungu inatenda ndani yangu kwa ukuu, na ninasonga mbele na kuathiri na kuhamasisha dunia yangu kwa uwepo wako wa kiungu. Katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuomba sala kama hii kila siku ukaitamka ukazungumza, alafu maisha yako yakabaki ya kubangaiza, ya kupambana. Leo mzima, kesho mgonjwa, leo umefanikiwa, kesho umepata hasara. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya mafunzo zaidi kuhusiana na neno la leo, ukasoma zaidi katika waraka wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13, waraka wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10 na waraka wa Tito sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari neno la leo ambalo linasema walioneemeshwa kufanikiwa katika kila kazi njema. Na aliyeneemeshwa ni nani? Ni wewe na mimi. Na Bwana ametuonyesha katika neno lake kwamba ametuneemesha. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi